Yeah, Mwana HAS_BILLION, of course, leo nimepata time ya kuweza kupiga na moja kati ya wafalme wa mziki wa Singeli Tanzania. Yaani unapolitaja jina la Msaga Sumu nadhani hakuna asiyelifahamu. By the way, kuna vitu vingi sana ambavyo ningetamani aweze kushare na sisi, lakini pia kuzungumzia mziki wake kwa namna ambavyo umefikia sasa hivi, lakini pia trending ambazo zinaendelea kwenye ulimwengu wa mziki wa Singeli kwa sababu ni kama vile umevamiwa, so tutaweza tukapiga naye story kuhusiana na hiyo.
Wenilinge na kitu gani? Weninune na shida gani? Haya we, haya wo, haya we, haya wo. Walisema waenga, we tajiri na pesa zake, maskini na watoto wake, mziki una shabiki zake, tunacheza inde. Bwana wanangu kama kalambwanda.
By the way, ndugu yangu, habari yako?
Nzuri, mambo vipi?
Sasa niko fresh, sijajua kwa upande wako majukumu haya ya mziki na mambo mengine pia.
Majukumu tunapambana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tupinduke mwaka salama. Unajua mwisho wa mwaka naye kuna mambo mengi. Kwa hiyo kwa kweli mpaka tulipofikia hapa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Noma sana. Watu wengi wangetamani kwanza kufahamu kabla mwaka hujapinduka, tutegemee nini? Tumebaki na kama wiki mbili tatu hivi.
Wategemee kitu kizuri, collab moja mzuri kutoka na ndugu yangu mmoja Bongo Flava.
Yeah, okay.
Nyimbo na mimi itakuwa mzuri, itakuwa kubwa, nafunga mwaka na kwa uwezo wa Mungu tena nitazindua mwaka tena, kufungua mwaka kwa nyimbo kubwa tena kama kaida yangu.
Noma sana. Tulitegemea kwamba labda utapiga na wa Singeli. Imekuwaje mpaka kwenye Bongo Flava kwa sasa hivi?
Hamna watu wa Singeli uzuri wake tushapiga nao. Na isitoshe lengo sio kwa watu wa Singeli, lengo lilikuwa wa Bongo Flava wajue muziki kama muziki wa Kitanzania. Unaona, zamani ilikuwa muziki watu wa Bongo Flava wataka hata kusikia. Waliona kumbe kama muziki fulani wa kiuniuni fulani, lakini hapa tulifikia nashukuru Mwenyezi Mungu kumbe muziki sasa hivi naweza kusema Bongo Flava serikali muziki wanaojua. Ukishajua ukishafikia hatua hii basi muziki umekubalika. Kwa hili ndio kwa lengo letu ndio sisi.
Kwa zamani watu wengi walikuwa wanachukulia kama mziki wa kihuni. Changamoto ambazo ulizipitia na sasa hivi namna ambavyo mziki umekuheshimisha, unaweza ukalizungumziaje kwa wale ambao kuna baadhi ya madogo, watu wadogo wanatamani kuingia huku, halafu wanakuwa bado wana zile perception kwamba ni mziki wa kihuni?
Kwa kuhakikishia tu sasa hivi kumbe muziki tena ujaa tena wa kiuni, kwa sababu kama nilivyokuambia kitu chochote serikali inakubali basi ujue ile limepitishwa, maana serikali ndio kila kitu katika nchi. Kwa hivyo nimefurahi sana kwamba sasa hivi muziki wanaojua wale wa kiuni wanataka kuja, muziki sasa sio wa kiuni, muziki una heshima zake. Zamani sisi tualikwi sehemu kama zile za kampeni, ualikwi kwenye maharusi, ualikwi kwenye yani vitu kibao. Lakini leo hii unashangaa watu wanapiga kwenye maharusi, wanapiga kwenye matunzo, wanapiga kwenye serikalini. Yani kumbe ile na serikali wanajua kabisa kumbe muziki gani. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Umetembea mikoa mingapi mpaka kampeni zinaisha?
Siwezi kusema muongo sana, mikoa michache tu, lakini hata hivyo ni jambo la heri. Kuna wengine hajatembea hata mkoa mmoja.
Okay, sawa. Sasa hivi umeniambia kwamba unamshirikisha msanii wa Bongo Flava. Tumeona pia wasanii wa Bongo Flava wanaanza kuimba mziki wa Singeli. Nimepata time ya kuweza kusikiliza mziki wa HARMONIZE, nikapata time pia kuweza kusikiliza mziki wa DIAMONDLATNUMZ, na sasa hivi tumeona Rayvanny pia amefanya kitu kama hicho. Then Msaga Sumu anafanya kazi na watu ambao wanaimba mziki wa Bongo Flava. Hii ya wasanii wa Bongo Flava kuanza kuimba mziki wa Singeli, mziki ambao nyie ndo wafalme wenyewe wa huo mziki, kwenu inawapa picha gani?
Picha mzuri sana na neema, naweza kusema ni neema kwa sababu tofauti na mwanzo ulikuwa unafikiria. Sasa hivi ni mziki kumbe umekua, kwani kumbe kiasi gani ulivyokuwa kutoka chini mpaka umekuja juu. Naamini sasa hivi wazungu wanajua.
By the way, kuna The Real Swiss pia kutokea Marekani, nimeona amepiga piga ya Meja Kunta kule.
Ndio nikasema hii kukua, mwanzo mambo yetu kwa tuyapati. Lakini leo unaona mziki uko nje sasa hivi. Unapozungumzia Singeli unazungumzia nje huko duniani wameujua. Kwa hiyo ni jambo la heri, ni jambo la kushukuru. Tunachokomba kwamba sisi tupambane, tuendelee, wajue watu kwamba ndio muziki wa Kitanzania, tuzidi kusupport, tuzidi kupigania, kujitahidi kutoa ngoma nzuri, ngoma zenye kuelimisha, ili serikali tusupport, izidi kusupport kwa nguvu, na pia baadhi ya Bongo Flava support kwa nguvu, kwa sababu washajua kabisa kwamba muziki sio kioni, sema tu sisi kuna vitu tunavikosea fulani fulani hivi. Yeah.
Ningetamani kufahamu kitu kimoja kwa upande wako. Kitendo cha HARMONIZE ama Diamond kuachia pia ngoma ya Singeli kwa upande wenu hakijawapa shida? Labda huenda watakuja wataziba nafasi ambazo mlikuwa nazo.
Hapana, mimi nimefurahi kwa sababu ilikuwa sisi ilikuwa tunapiga muziki mzuri, lakini ilikuwa tufikii huko. Nilichofurahi kwa mimi kupiga Diamond muziki wa Singeli au HARMONIZE, unajua wao wana nguvu sana Nazungumzia kwa nje, kama Ulaya wapi. Kwa hiyo imetutangaza japo kaimba HARMONIZE, kaimba Diamond, lakini sisi imetutangaza pia kumbe kweli kulikuwa na muziki bwana, kuna muziki fulani unaitwa huu acha Bongo Flava. Mimi kikweli ni mapapiki hapo sana na wasishie hapa tu, wana kitu waendelee tu kutoa. Hii sisi mimi binafsi yangu ni asili kwa sababu naona kama wanazidi kutangaza muziki wa Kitanzania.
Asili yako ni mziki wa Singeli. Right now wameshaingia pia hao wengine. Nitegemee kupata kolabo gani baina ya hao watu?
Kila kitu unajua, kila kitu ni kila kitu kikupangwa. Ipo siku utafikia taimba, kwa sababu unajua mwanzo ni mgumu. Unajua unavyoimba kwa mtu sio na kurupuka tu, lazima uwe unajua kabisa kwamba mimi nataka niimbe na huyu kwa manufaa gani na lengo liwe nini. Kwa hiyo mimi najua ipo siku natulia, naamini kabisa nitafanya kitu kikubwa sana na hawa memba.
Natamani kuona unanipa priority. Ukipata nafasi ya kwanza kwa Diamond ama kwa HARMONIZE, utapiga kolabo na nani?
Uongo zambi, mimi mtu wote kwa sababu wote ni wanangu na wote wanipi shida. Ukizungumzia Diamond namzungumzia mtu wa Tandale, mimi mwenyewe ni mzaliwa wa Tandale. Kwa hiyo ni kama ndugu.
Hivi ume ni mtu wa Tandale?
Nani? Mimi mtu wa Tandale, sasa mimi Tandale kabisa, msikiti wa Bimtumwa pale karibu na kwa Mtagole, kwa Mtogole. Ukimzungumzia HARMONIZE ni ndugu yangu kabisa kwa sababu ni mtu wa kusini kwa Mtama. Kwa hiyo naweza kusema kabisa ni ndugu. Yaani kumbe wao wote mimi ndugu zangu. Kumbe
Kwa hiyo mtu yeyote anayetangulia kolabo inaenda.
kama nilivyokuambia mmoja Tandale ni mzaliwa pale, bi mkubwa wangu hadi leo yuko Tandale. Mamangu mzazi kabisa yuko pale Tandale. Kwa hiyo ukija kufikiria HARMONIZE, wazazi wangu ndio wamezaliwa Mtama pale pale. Yeye ananiachia nenda kwao huko na nini wala ndugu. Kwa hiyo ni wote hapo mimi nikubali, yani nyumbani.
Ninafurahi kuona kwamba wanamuziki mnaishi kama ndugu, mbali na kwamba mnapiga muziki wa aina tofauti. Kwa sasa hivi nimeona watu wengi wameanza kutengeneza lebo zao. Tunaweza tukategemea pia kumuona mfalme wa muziki wa Singeli Tanzania akianzisha recording label ambayo inahusika na muziki wa Singeli tu. Kwa upande wako?
Mimi naweza kusema ni unajua kama nilivyokuambia kila kitu mipango. Mimi binafsi yangu bwana naweza kusema ni watu wengi sana kuliko tunavyotegemea. Sema mtu mmoja sio wa kuwa kutoka mbele mbele kwenye hadhara la watu kuja kujitangazia. Lakini mimi na asilimia kubwa wengi sana nimewatoa, wengi sana, wengi sana. Lakini mtu mmoja kumbe unajua anaufanya wema sio mpaka mtu mtangazie. Yeye mwenyewe tu atajua wenyewe, ukikutana nao ukiwauliza atakwambia, anakuambia bwana huyu bwana kafanya hivi kweli. Wengine atakwambia kwa sababu tu ya ubishi wake na hobi yake, roho yake mwenyewe. Lakini kiukweli mimi mtume sio hivyo. Lakini kama ninavyosema, nikisema niseme lebo, mimi sasa ninge kila kwa nazungumziwa mimi tu. Lakini ndio hivyo, kila kitu inakuwa na mipango nini. Lakini ni masupport wengi, naweza kusema hivyo tu, wako wengi na bado utazidi kwa support.
Sema umeniambia 2021 inaenda kuwa bonge la mwaka kwako. Bwana fanya fanya basi wale wasanii pia tuwaone.
Utafurahi. Utafurahi nakwambia. Kwenda kufunga na kufungua, utanitafuta niambia kweli.
Bwana inabidi kwanza wanazibiri wote waite kwenye show yako. By the way, ulishapanga labda unaenda kuifanyia sehemu gani?
Kikweli tarehe 31 Mungu akijali, natamani wote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukutane Msoga kwa Mheshimiwa Kikwete.
Mpaka kwa rais?
Pale Bule. Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete kaniambia niwaalikeni tuje Msoga. Anazungumzia Chalinze, kama unaenda Tanga kuna kijiji kinaitwa Msoga nyumbani kwake. Tukutane tarehe 31 Bule, mimi ndo nitakuwepo pale mwanzo mwisho mpaka kulili pale na nasema karibuni sana. Hiyo haijalishi uko wapi. Ukijisikia wewe njoo kwa mheshimiwa. Mheshimiwa mwenyewe kasema tangaza, tangaza, waambie waje. Waje. Na kama
Wale wanazibiri, nimefurahi sana kusikia kwamba mziki wa Singeli mpaka Mheshimiwa Rais anaoita. By the way, kwa upande wako wewe na yeye, ni kama imekuchukua muda gani kuanza kutengeneza haya mazoea ya kuwa unaitwa kidogo unamburudisha anacheza Singeli?
Kikweli unajua marais wetu, nilichoshukuru Mwenyezi Mungu, unajua Tanzania Mungu katujalia marais wetu wote wanapenda watu wao. Naweza kusema wanapenda wananchi wao. Na ndio maana hata mwaka ulivyoona hizi kampeni, kumbe Rais Mheshimiwa naye Magufuli aliita wasanii wote. So, unajua wasanii kama 200 au 300. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Yaani yote kwa upendo wake, kumbe bana siwezekani wasanii hata 800 mtakwenda kwenye kampeni. Jambo la eleza. Kwa hiyo huyu ni kama marais waliopita, anaweza kusema ndio wakina rais wakina Mheshimiwa Kikwete wote wanapenda watu wao. Kwa hiyo huu ni mwaliko kwa watu wote bwana. Mimi kanalika mimi, lakini mimi kajua kabisa nikiwaambia Msaga Sumu, Msaga Sumu na watu wake. Watu wake atawaambia watakuja. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Japo unajua ni watu wa watu, kama ninavyokuambia ni watu wa watu. Hawa watu ukiwatafuta, ukiongea nao hawana shida, hawana shida kwa sababu unajua sisi ndio wananchi wao. Kwa hiyo wako, yani wako vile vile. Kwa hiyo hawana noma kwa kifupi.
Bwana, uambie kwanza Neno la kuhitimisha wana HAS_BILLION kwa upande wao wategemee nini, lakini pia unawaahidi nini kwa mwaka 2021? Sasa tuambia kwamba utafungua vizuri, lakini pia unaenda kufunga mwaka vizuri. Hebu zungumza nao kidogo, alafu pia tupe verse moja.
Mimi kuambia tu kumbe nafunga vizuri. Nafunga vizuri na nitakuja kufungua vizuri. Kama unavyojua Msaga Sumu, najua sina kazi mbovu. Hiyo ndio kaida yangu. Sema kama kura nina, kama kupata ninapata, oh. Kura nina kura, kuvaa nina, ndo maana na furaha. Siwezi kumnunia mtu mie, oh. Wale pale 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 wale pale baba, we nilinge na kitu gani? We ninune na shida gani? Haya we, haya wo, haya we, haya wo. Twende. Walisema wahenga, we tajiri na pesa zake, maskini na watoto wake, mziki una shabiki zake, tunacheza inde. Bwana wanangu, kama kalambwanda unaambiwa kama kawa kama dao, unaangalia HBTV usikose. Sema kama kura nina, kama kupata ninapata, oh. Kura nina kura, kuvaa nina, ndo maana na furaha. Siwezi kumnunia mtu mie, oh. Wale pale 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 wale pale baba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.